Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaweza kuamini vizuri. Na ili uweze kufikiri vizuri basi unabidi ufikiri kama Kristo, na ukitaka kufikiri kama Kristo inabidi uwe mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu, uchambuzi wa kitabu cha Yakobo, wiki yetu ya mwisho. Tuko katika ule mlango wa 5, tunaanza mlango wa 5 siku ya leo na kuna mambo ya kuzungumza. Of course kwenye mlango wa 5 wa Yakobo, mistari ile ya mwanzo mwanzo pale, maneno ni magumu kidogo ambayo Yakobo anazungumza, lakini tutajaribu kuiangalia hivyo hivyo. Kumbuka mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp, unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, na ukaunganishwa kwenye ile group la mwanafunzi wa Kristo na ukapata mafundisho ya kila siku saa 10 alfajiri. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo, napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza kila siku na kufuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza, lakini zaidi ya yote pia umekuwa ukifundisha na kushirikisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Kwa hiyo nakupa hongera sana sana. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya usaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Tunasema asante kwa maombi yako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako. Na mwisho napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba unachangia gharama ya kupeleka Injili kila mwezi kwa mapato yako, na kwa maana hiyo unasababisha mamia kwa maelfu ya watu kuguswa na mafundisho ya Kristo na maisha yao kugeuzwa. Unaachilia matumaini katika maisha ya watu, unajenga na kuimarisha maisha ya watu. Kwa hiyo nakupa hongera sana kwa kuweza kusikia sauti ya Mungu na kuweza kuchukua hatua ya utii, na kwa maana hiyo kudhihirisha kwamba wewe ni mbarikiwa wa Bwana na kwamba umefanyika kuwa baraka. Na kwa maana hiyo ndio maana neema ya Yesu Kristo itazidi kuongezeka katika maisha yako, ili uwe na utoshelevu siku zote, ili uweze kuzidi sana katika kila kazi njema. Kwa nyote mnaoshiriki kwa namna moja au nyingine, nasema tena asante sana. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe kwenu. Amen. Baada ya kusema hayo basi tuende kwenye mlango ule wa 5. Tuko katika waraka wa Yakobo mlango ule wa 5. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 6. Naomba nisome kwenye Biblia ya tafsiri ya Neno. Naona Kiswahili chake kidogo kiko chepesi kuliko kwenye Kiswahili cha Swahili Union Version SUV. Kwa hiyo anasema basi sikilizeni ninyi matajiri, lieni na kuomboleza kwa ajili ya hali mbaya sana inayowajia. Utajiri wenu umeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo, dhahabu yenu na fedha yenu vimeliwa na kutu. Kutu yake itashuhudia dhidi yenu, nayo itaila miili yenu katika kama vile moto. Mmejiwekea hazina kwa ajili ya siku za mwisho. Angalieni ule ujira wa vibarua waliolima mashamba yenu, mliouzuia kwa hila, unapiga kelele dhidi yenu, na vilio vya wavunaji vimefika masikioni mwa Bwana mwenye nguvu zote, ama Bwana wa majeshi. Mmeishi duniani kwa anasa na kwa sherehe na kwa starehe, mmejinenepesha tayari kwa siku ya kuchinjwa. Mmewahukumu na kuwaua watu wenye haki waliokuwa hawapingani nanyi. Sasa ukisoma analolizungumza Yakobo hapa, kama akili yako haijatulia na kama huna ufahamu sahihi kuhusiana na kazi kamilifu ya Kristo, kuna uwezekano mkubwa sana ukapata picha kwamba Yakobo either unaweza ukafikiria Yakobo anachukia matajiri, au mbili kwamba kuwa tajiri ni kitu kibaya. Sasa hebu tuangalie mambo machache, kwa sababu inavyoonekana unavyosoma waraka huu wa Yakobo unaona kwamba Yakobo amekuwa akiibuka na kauli ngumu ngumu dhidi ya watu wenye uwezo, dhidi ya watu walio matajiri.
Na sitaki kuamini kwamba alikuwa anachukia matajiri. Siamini hilo. Nachoona ni kwamba kuna watu walikuwa ni matajiri, kuna watu walikuwa ni wana uwezo na walikuwa wanatumia nafasi zao vibaya za utajiri na kukandamiza na kuminya haki na uhuru wa watu wengine. Kuminya haki za watu wengine. Kwa mfano hapa unaona anazungumzia watu wamelima mashamba, alafu tajiri badala ya kuwalipa wale vibarua ujira wao amekataa. Na haya mambo ni serious. Nakumbuka nikupe mfano mmoja mdogo tu, labda utaweza kusaidia kidogo. Miaka mingi iliyopita, nadhani kama mwaka 2011, nilikuwa na mtumishi mmoja, tuko naye wa karibu sana, nilikuwa kati ya watumishi ambao nilianza nao huduma, na alikuwa ana madini yake, madini ya nini wanaita kwenye amethyst blocks, na alikuwa amezitoa Tanga. Kwa hiyo zilikuwa ameweka hapo nyumbani kwake Dar es Salaam, ni nyingi, na zinauzwa kwa kilo. Na kila mara watu walikuwa wanakuja wanaangalia ule mzigo, alafu either hawatoi bei inayoeleweka ama wakikubaliana bei wale watu hawarudi. Na akawa amekaa na ule mzigo zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo wakati na nishaenda nikauona, kwa hiyo miezi michache baadaye tumekaa tuko sehemu moja Chalinze, Roho akazungumza na mimi. Sasa bahati mbaya ni kwamba tulikuwa tuna mtumishi mwingine ni nabii mwonaji. Kwa hiyo akawa amechukuliwa amepelekwa kwenye yale mawe aombee yauzike, na akatoa kauli ya nguvu kabisa yatauzika. Kwa hiyo wakati nimekaa na mtumishi nikamwambia mtumishi, Roho anazungumza na mimi, ananionyesha wakati unapakia haya mawe kwenye gari, yale mawe yako kule Dar es Salaam, hapo tuko Chalinze. Nikamwambia Roho ananionyesha wakati unapakia yale mawe kwenye gari kulikuwa kuna mzozo. Naona kuna watu wanazozana na wewe, wanakudai shilingi 20,000 na wewe umekataa kuwalipa. Na Roho ananiambia ni kwa sababu ya hiyo 20,000 uliokataa kulipa ndio maana mzigo wako hautoki. Kwa hiyo hebu chukua hatua ya kwenda kulipa hiyo shilingi 20,000. Akasema kitu cha kwanza ni kweli siku yanapakia mawe nilikuwa na mzozo na wale wenyeji wangu, na ni kweli walikuwa wanadai shilingi 20,000, lakini akaanza kuleta sababu zake kwa nini hakuwalipa na kwa nini hata kaa walipe. Nikaambia Roho ananiambia usipowalipa hayo mawe hayauziki. Akasema lakini nabii ameniambia atauzika. Nikamwambia haijalishi nabii amekwambia nini, mimi ninachokueleza ni kwamba umedhulumu ujira wa watu. Hawa watu walifanya kazi na walikuwa wanadai shilingi 20,000 yao, hukuwa na sababu ya kuwanyima, hukuwa na sababu ya kuwakatalia. Sasa kumbuka huyu ni mpendwa tena ni mchungaji. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo of course akaamua kunipuuza, akaamua kwenda neno la nabii wa Bwana, nabii wa Bwana amesema. Yale mawe ya kuuzika. Sasa ndicho ambacho Yakobo anazungumza hapa. Anazungumza na matajiri wa namna hiyo. Anazungumza na watu wenye uwezo. Wako watu ambao mnanisikiliza hapa, mmelimiwa mashamba yenu, mmekataa kulipa. Mmefanya biashara ya mifugo. Mmechukua mifugo, mmechukua ng'ombe, mmechukua mbuzi, mmechukua kuku kwa watu, mmekataa kulipa. Mnapiga chenga kwenye kulipa. Sasa haifai namna hiyo. Kama mtu amefanya kazi yake kwa uhalali, mlipe fedha yake. Usidhulumu. Kama umechukua kitu kwa mtu kwa makubaliano ya kulipana kiasi fulani, lipa hiyo fedha. Na hili ni tatizo kwenye kanisa. In fact, watu waliookoka wanaongoza kwa kudaiwa. Na ukitaka hela yako isirudi, mkopeshe mlokole. Ndio maana mimi kwangu akija mtu ambaye ameokoka sikopeshi, nampa. Kuna mawili, nitakwambia sina, na nikisema sina sio kwamba sina hela, sina hela ya kukupa kwa wakati huo. Ama nikiamua kukupa sikukopeshi, nakupa uende moja kwa moja. Kwa sababu kumdai mtu aliokoka ni headache. Hana uwezo wa kulipa, huwa hawalipi. Sijui kama unanielewa ninachozungumza. Sasa Yakobo anapoyazungumza haya, anazungumza katika muktadha huo kwamba watu wana uwezo wa kulipa lakini hawataki kulipa. Ndicho ambacho anakizungumza. Sasa kuna mambo kadhaa nataka tuyanyofoe kidogo, tuyaangalie hapa. Kwa hiyo tafadhali usije ukachukulia kwamba Mungu hapendi matajiri, usije ukachukulia kwamba Mungu hapendi watu wenye uwezo. Hapana, si kweli. Mungu anapenda watu wenye uwezo, anapenda matajiri, lakini ule utajiri una kusudi. Kwa hiyo nataka tuangalie maeneo mawili alafu tutarudi tena hapa. Twende eneo la kwanza tena kwenye Timotheo. Timotheo wa kwanza.
Mlango wa 6. Alafu ngoja nirudi kwenye SUV, tafsiri ya SUV. Kwenye Timotheo wa kwanza mlango wa 6, mstari wa 17. Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 17, tutasoma mpaka mstari wa 19. Sikia Mtume Paulo anamwambia Timotheo. Anaambia walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune, wala wasiutumainie utajiri usioyakini, bali wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Ngoja mstari ni usome kwenye neno tusikie anasemaje. Anasema waagize wale ambao ni matajiri wa ulimwengu huu waache kujivuna, wala wasiweke tumaini lao katika mali ambayo si ya uhakika, si ya hakika, bali waweke tumaini lao katika Mungu ambaye hutupatia vitu vyote kwa wingi ili tuvifurahie. Biblia ya Habari Njema anasema waamuru watu walio matajiri katika mambo ya maisha ya sasa wasijivune, wasiweke tumaini lao katika mali isiyoweza kutegemewa, bali wamtegemee Mungu ambaye kwa ukarimu hutupatia vitu vyote tuvifurahie. Tafsiri ya kusoma kwa urahisi anasema wape amri hii wale ambao ni matajiri wa vitu vya ulimwengu huu, waambie wasiwe na majivuno, bali wamtumaini Mungu, wala si katika fedha zao. Fedha haziwezi kuaminiwa, lakini Mungu anatuhudumia kwa ukarimu mkubwa na anatupa vitu vyote ili tufurahi. Sasa kwa hiyo Paulo anachosema, anasema waambie matajiri wa ulimwengu huu wa sasa wasijivune wala wasitegemee utajiri, bali wamtegemee Mungu ambaye hutupa vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Mstari wa 18 anasema watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Sasa kuna vitu kadhaa hapa vya kuzungumza, na saa nyingine inakuwa ni maneno kama magumu kidogo namna ile, lakini tutazungumza tu. Kitu cha kwanza anasema waambie matajiri wa ulimwengu wa sasa wasitegemee mali, bali wamtegemee Mungu. Kuna hatari ya mtu akiwa na uwezo akaanza kutegemea fedha na mali alizonazo badala ya kumtegemea Mungu. Na hili tumeliona sana. Na hili tunaliona sana. Na nimeshaona hata kwa watumishi saa nyingine eneo la fedha na mali limewacorrupt, limewaharibu watumishi. Kwamba ukienda kwa mtumishi una uwezo, kwanza anakusikiliza sana, alafu pia akiomba anaomba maombi marefu kweli kweli, kwa sababu wewe una hela nyingi na unamchangia na unamsaidia. Alafu akija mtu ambaye wewe unaweza ukaombewa hata nusu saa nzima, yani anaomba mpaka sauti inakauka. Lakini ukija wewe ambaye hauna uwezo, mtumishi hata dakika moja haifiki kukuombea. Maana yake ni kwamba huyu tayari ameharibiwa na fedha. Kwa hiyo anasema tusitegemee fedha na mali, bali tumtegemee Mungu. Kwa nini? Kwa sababu fedha na mali ni vitu vya kupita, lakini Mungu anadumu milele. Alafu anaendelea anasema pia huyu Mungu ambaye tunatakiwa tumtegemee, yeye hutupa vitu vyote kwa wingi, kwa ukarimu, ili tuvifurahie. Umeona hiyo? Ili tuenjoy. Kuenjoy ni kufurahia, kufurahia, enjoy, kufurahia. Labda nitumie neno gumu kidogo, wapendwa watalipenda. Ili tuweze kuvuta raha. Tuko sawa. Sasa raha ya mpendwa ni tofauti na raha ya mtu wa duniani. Unasema tofauti nini? Anaelezea raha ya mpendwa ni nini. Kwa hiyo baada ya anasema Mungu anatupa vitu vyote kwa wingi ama kwa ukarimu ili tuweze kuvifurahia, ili tuweze kuvuta raha. Sawa? Na mbili anasema hivyo vitu tumepewa kwa wingi kwa ajili ya kutenda mema. Anasema watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo. Tuko sawa sawa?
Alafu tatu, pia kupitia mali hiyo ambayo ametupa tuweze kutengeneza msingi mzuri kwa wakati ujao. Kwa nini? Kwa ajili ya uzima wa milele. Hasa hapo kwenye uzima wa milele ndio anasema lugha nyingine ni ngumu. Watu wengi hawajaona kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya matoleo yao na uzima wa milele. Uzima wa milele tunaupata kwa kumwamini Yesu Kristo, kwa kumpokea Yesu Kristo. Hilo ulielewe kabisa. Lakini huo uzima ulioko ndani mwako unaanza kuruhusu vipi uweze kudhihirika katika maisha yako ya kila siku? Tunauruhusu kupitia imani. Na njia mojawapo ya kuachilia imani yetu ni matoleo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ninapotoa, maana yake ni kwamba inaniruhusu kushiriki katika uzima ambao tayari ninao. Kwa lugha nyingine, kila mara inapotokea fursa kati ya kutoa na kutokutoa, nikachagua kutokutoa, maana yake nimechagua mauti. Nikichagua kutoa, maana yake nimechagua uzima. Kwa lugha nyingine, nikichagua kutoa, maana yake nimeachilia imani yangu na hivyo nashiriki uzima ulioko ndani mwangu. Nikiamua kutokutoa, maana yake ni kwamba nimeachilia imani yangu na kwa maana nashiriki mauti iliyoko nje yangu, sio ndani yangu, iliyoko nje yangu. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo Mungu ametupa vitu vyote kwa wingi ili tuvifurahie. Mungu ndiye alitengeneza vitu vyote vya thamani hapa duniani. Iwe ni fedha, iwe ni dhahabu, iwe ni madini ya aina mbalimbali, iwe ni vitu vya namna mbalimbali, iwe ni maliasili, chochote kile unachokiona hapa duniani Mungu aliumba kwa ajili yetu sisi. Na nitakwambia kitu kimoja. Kukaa kwenye nyumba yenye joto na kukaa kwenye ambayo haina nafasi na kukaa kwenye nyumba yenye nafasi yenye kiyoyozi, asa nyumba yenye nafasi yenye kiyoyozi ni nzuri zaidi. Sijui kama unaelewa. Kulala kwenye godoro la nchi 2 na kulala kwenye godoro la nchi 8, kulala kwenye godoro la nchi 8 kuna raha zaidi. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Iko tofauti kubwa kabisa. Kwa hiyo mtu asije akudanganye kwamba habari ya fedha na mali na utajiri ni kitu kibaya. Si kweli. In fact, umaskini ni sura ya ibilisi na utajiri ni sura ya Mungu. Ndio maana Yesu Kristo akawa masikini ili sisi tuwe matajiri, kama vile ambavyo alikuwa dhambi ili sisi tuwe wenye haki. Lakini shida inakuja pale ambapo tunaanza kutegemea mali ama fedha na mali katika namna ambavyo fedha na mali inaanza kututawala. Hiyo ndio inaleta shida. Kwa lugha ya Kiingereza wanaita covetousness. Covetousness. Kwa hiyo Paulo anazungumzia lugha kwamba matajiri wa sasa wasijivune wala wasitegemee walichonacho. Si ngoja nitupe jiwe kwenye giza kidogo hapa. Oh, haleluya. Kuna wapendwa mnanisikiliza, mko busy sana. Karibu kama sio kila wiki, kila mwezi hukosi kununua nguo mpya, either gauni mpya, kiatu kipya, kitenge kipya, ama unashona nguo ya harusi ama ya kitchen party. Na siku hizi sijui kuna kitu wanaita sijui bridal shower, sijui na kuna vitu kwa chungu. Yaani watu wanapenda yaani sherehe watu wanapenda bwana. Do. Yaani wameona harusi haitoshi, send off now haitoshi. Kwa hiyo walianzaga harusi zamani. Si zamani kabisa harusi ilikuwa inafanyika harusi, alafu ifanyika harusi siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili kuna kitu wanaita inner party, yani hiyo ni ya watu wale wa ndani, wale nucleus. Wakaona Kwa hiyo siku hizi kuna harusi, kabla ya harusi kuna nini? Kuna mambo pale yanafanyika. Kuna send off. Hiyo ni sherehe nayo ya kukata na shoka. Lakini pia wakaona send off haitoshi, wakina mama wakaamua kuweka kitchen party. Jiko mtawazo linaitwa kwa Kiswahili. Alafu baadaye wakaona haitoshi. Kwa hiyo wakina dada nao wakaamua kuja na bridal, sijui inaitwa bridal shower. Yaani yote hiyo ni ili watumbue tu hela. Na kuna wengine hapa kila mwezi mna shughuli. Yaani ukipiga hesabu kila mwezi sio chini ya shilingi 100,000 unaitumia. Either kuna harusi, kuna kitchen party, kuna kitu gani, kuna kitu gani, kuna kitu gani. Ni kushona nguo mpya, kushona. Kuna wengine imefika mahali hata kwenye misiba inabidi mshone na nguo, yani mshona na sare yani. Yaani jinsi ambavyo mnapenda kutumbua hela yani. Lakini ninyi mkiambiwa mtoe hata shilingi 10,000, 20,000 kwa ajili ya kazi ya Mungu, mnakataa.
Mkiambiwa mtoe shilingi 10,000, 20,000 kwa ajili ya kuokoa nafsi ya mtu mwingine, mnakataa. Lakini mko tayari mtumie hiyo hela kwa ajili ya starehe zenu na anasa zenu. Sasa nakuuliza swali, wewe ni Mkristo wa namna gani? Kwa nini usitie kipaumbele kwenye kazi ya Mungu kama vile ambavyo unatia kipaumbele kwenye kustarehe? Kwa sababu Mungu amekupa vitu ili uvienjoy, uvifurahie. Lakini pia amesema katika kufurahia huko pia uwe mwema, tenda mema, tumia utajiri wako na uwezo wako kutenda mema, kusababisha wengine waingie katika ufalme wa Mungu. Kwa hana tatizo na wewe kwenda kwenye kitchen party kila mwezi ama kila wiki, hana shida. Wala hana shida na wewe kufurahia harusi kila siku, kila harusi unaenda, nyingine mpaka unalazimisha kualikwa, hana shida na hiyo. Lakini kiasi gani cha mapato yako unakitumia katika kutenda mema? Na hakuna wema ulio mkubwa kuliko wote zaidi ya wewe kusababisha mwingine kuijua kweli ya Mungu. Hivi unaona furaha gani kwenda kununua kiatu pea ya 15 ya shilingi labda 50,000 60,000, wakati unajua kabisa una zaidi ya mwaka hujawahi kuchangia hata siku moja shilingi kwenye nani, kwenye kazi ya Mungu? Hivi haikusumbui, haikutesi? Na kama haikutesi, nikuulize swali, wewe ni Mkristo kweli? Nikuulize, wewe ni Mkristo kweli? Mkristo gani ambaye uko mbinafsi namna hiyo? Yaani umekuwa mbinafsi kuliko hata ibilisi yani. Unasema mwalimu, mbona leo umekuwa hivi? Najua saa ingine tu inabidi tuwaeleze ukweli. Msiruhusu fedha na mali zikawaharibu, zikawa corrupt. Usiruhusu fedha na mali ikakutawala. That is covetousness. Na covetousness ni tatizo. Na ndio inafanya wakina Yakobo wanaanza kupiga kelele, wanaanza kuzungumza maneno magumu. Wakina Paulo wanapiga kelele, wanazungumza maneno magumu. Kwa sababu gani? Wamekutana na watu wa namna hii. Kila siku mtu anakuambia hana hela, lakini anakuambia nani na harusi na shughuli na harusi na shughuli, na kote huko wengine hata sio ndugu zake, analazimisha tu. Hivi wewe uliumbwa uje uhudhurie makorokoro yote hayo? Sasa nafahamu tuko tofauti, lakini nachosema, fanya hayo unayoyafanya, lakini pia hakikisha kipaumbele chako pia ni katika kutenda mema kwa kuhakikisha kwamba watu wanafikiwa na kweli. Na nitakwambia siri nyingine, ukishaonja utamu wa kutenda mema kwa kusababisha wengine wafikiwe na kweli ya Kristo, utakuwa unavutika kwenye kuchangia na kutoa zaidi kwenye kazi ya Mungu iende mbele kuliko hayo unayofanya. Ngoja nikuulize, tangu wewe umeanza kuhudhuria imebadilisha nini maisha yako? Unasema nafanya hivyo ili watu waje kwenye ya kwangu. Sasa utanifanya nizungumze maneno magumu hapa, na mimi sitaki kuzungumza maneno magumu hapa. Ngoja tu nimezee. Lakini anyway, nadhani umeelewa kwa nini Yakobo amekuwa na maneno magumu, umeelewa na Paulo. Na wengine mko hapa vijana kazi yenu kubeti tu. Mnabeti mnaliwa hela kila siku. Kwa nini unaenda kucheza kamari wewe mwana wa Mungu? Why? Kwa nini unacheza kamari wewe mwana wa Mungu? Anasema kubeti sio kamari. Nani amekwambia sio kamari? Hiyo unayobeti kwenye mipira hiyo ni kamari. Inaonyesha jinsi ambavyo imani yako iko katika kamari na wala sio kwa Mungu na neno lake. Alafu unashangaa kwa nini mifuko yako imetoboka, kwamba kila hela unaopata haikai. Haikai kwa sababu mshauri wako ni Ibilisi. Na Ibilisi kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Kwa huyo ambaye amekushauri kwamba usitende mema, huyo ambaye amekushauri kwamba Mungu amekubariki, Mungu amekupa ili uweze kuenjoy. Wewe badala ya kuenjoy na kutenda mema kama ambavyo Mungu amekusudia, wewe umeamua kuvitumia kwa ajili yako mwenyewe. Ushauri wangu, rekebisha. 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 Mtu sio mavazi tu, Bwana Yesu alisema. Mtu sio chakula tu, Bwana Yesu alisema. Kuna zaidi. Hamna kitu kilicho kizuri kama kubadilisha maisha ya mtu mwingine. Kama kujua umeshiriki ukatumiwa na Roho wa Mungu kubadilisha hatima ya milele ya mtu mwingine. It is so beautiful. Yaani ni nzuri mno. Yaani inaleta nini? Satisfaction, inaleta sijui Kiswahili chake inaitwa nini? Yaani hali ya kuridhika ndani mwako utakavyoisikia, nakosa neno lake. So beautiful, so wonderful. Hebu jifunze kumtegemea Mungu Wala sio fedha na mali alizokupa ili uzifurahie na kutenda mema kwa ajili ya wengine. Na ukianza kumtegemea Mungu utaanza kutenda mema. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.